Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimwaleteni upishi wa kupika mishakiki mitamu sana na kwa njia rahisi. Makinika nami hadi tamati. Katika upishi huu nimetumia nyama ya kondoo nusu kilo, chumvi, manjano, garam masala, pilipili manga, chicken tandoori masala, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja, curry powder na ukwaju. Utaiosha nyama yako vizuri. Nimetumia nyama ya kondoo lakini unaweza kutumia nyama yoyote. Iweke kwa kibakuli na kisha weka kijiko kimoja chakula cha kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja. Nyunyiza na pilipili manga takribani kijiko kidogo nusu, chumvi kijiko kidogo kimoja, unaweza kuongeza ikiwa unapenda chumvi. Na hapa niko na spices 4: manjano kijiko nusu kidogo, garam masala kijiko kimoja chakula, curry powder ya nyama, yani ni spices ya nyama. Ikiwa hauna unaweza kutumia hata curry powder ya kawaida, utaweka kijiko kimoja cha chai. Na mwishowe nitaweka chicken tandoori masala kijiko kimoja cha chai na uchanganye nyama yako vizuri. Na kisha utaweka ukwaju kikombe robo, ama pia unaweza kutumia ndimu. Lakini katika upishi huu wa mshakiki nitatumia ukwaju, ni bora zaidi. Na kisha uchanganye nyama yako vizuri. Na kisha utaongeza mafuta takribani vijiko vitatu ama vinne na ichanganye nyama yako vizuri. Kisha nitaifunika nyama yangu ili imarinate. Nimeimarinate kwa siku nzima ili viungo vikolee vizuri, lakini ikiwa hauna time unaweza kuweka hata masaa 3. Na kisha usisahau kuroweka vijiti. Ni muhimu kuviroweka kwa sababu ukichoma nyama yako vijiti vitaungua na nyama yako itakuwa ina harufu mbaya. Baada ya siku nzima kumarinate nyama yangu, nitaichanganya vizuri na kisha nitaweka nyama yangu kwa vijiti kama unavyoona katika video. Na mishakiki yangu yako tayari kuchomwa. Kisha nitachoma mishakiki yangu. Nimechoma mishakiki yangu kwa grill, lakini unaweza kutumia hata oven ama makaa. Kisha nitapaka urojo wa nyama uliobakia na mafuta juu ya nyama kwa kutumia brush kama hii, na kisha funika grill yako uache mishakiki yaive. Kisha utageuza mishakiki yako ili yaive upande zote. Nyunyiza rojo la nyama na mafuta tena na uache mishakiki yapikike. Na mishakiki yako yako tayari kama unavyoona yalivyoiva vizuri na kukolea viungo. Andaa mishakiki yako kwa sahani na unaweza kula kwa chapati, mkate, wali ama kitu chochote upendacho, na enjoy mishakiki yako. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za nyama, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa na maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika Facebook yangu, Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.